أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا رسول الله وعلى آلك المظلومين. صلى الله عليك يا مولاي يا أبا عبد الله ويا قتيل كربلاء ويا مقطوع الرأس من القفا ويا مصلوب العمامة والرداء. طبتم والله وطابت الأرض التي فيها دفنتم. يا ليتنا كنا معكم ونسير على هداكم فنفوز فوزا عظيما. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. السادة العلماء، wazee wangu, ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, dhalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa al-qulub. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Alhamdulillah, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tulikamilisha sehemu nyingine katika dhilali za kisa cha Karbala ambayo ilikuwa ikizungumzia malengo. Tumebakisha siku mbili insha Allahu Ta'ala, leo na kesho. Nataka kuzungumzia nukta nyingine muhimu inayoambatana na kisa cha Karbala, nayo ni masala ya nataijul qissa. Nakumbuka, kama mutakumbuka na mimi, juzi tulizungumzia baadhi ya misingi kabla ya kuingia kuelezea malengo. Kanena moja katika misingi ni kutofautisha baina ya malengo na natija, lakini haimaanishi tuking'ang'ana kwenye malengo tusitilie maanani natija, bali pia natija zinatakikana pindi tu pale patakapokuwa natija zile zatumikia malengo na zaenda sambamba na malengo na hazitupotoshi kwenye malengo. Na hapa nataka kusimama katika nukta nne. Kwanza nataka kuzungumzia manzilatu marasimi al-aza wa makanatiha fi kalami a'immati ahli albayt, daraja ya hizi marasim. Marasim imekusanya ni pana zaidi, si majlis yote tunayoyafanya, hata kufunga bendera katika nyumba yako, kitu chochote ambacho leo kitatoa ishara katika mwezi huu ya Karbala. Hata wewe ukivaa ile fulana tu ambayo ina ujumbe wa Imam Hussein, uko katika marasi za Karbala. Sasa haya tunayoyafanya tangu yale madogo madogo mpaka kufika kwenye darsa na majalis na mawaedha, kugawanya maji, kugawanya chakula, mabendera na kadhalika, Mambo haya yana nafasi gani katika maneno ya maimamu wetu? Nukta ya kwanza. Nukta ya pili, pana falsafa gani ya kusimamisha azaa ya al-Imam al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi?
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Nukta ya tatu, ni mambo gani yanaweza kupotosha hizi marasim na azaa ikatupeleka kinyume na malengo ya kisa cha Karbala? Ni mambo gani ambayo tunataka tutahadhari nayo? Nne, ambao ndio nitakuwa namaliza nukta hii ya mwisho, sizitozizungumza leo zote, sidhani kama wakati utaniruhukia, lakini hii topic ya mwisho ina hizi nukta nne. Ni khasaisu majalisi alazai alhadifa, ni sifa maizi au sifa za kipekee zinaotakikana ziwepo katika hizi majlis aza ambazo zina malengo sambamba na kiswa cha Karbala. Nikianza na nukta ya kwanza bila ya kupoteza wakati, nafasi ya marasim katika maneno ya Ahlul Bait. Mara nyingi twapata maswali haya: kwa nini mwafanya haya mnayoyafanya? Mwategemea nini? Wapi dalili? Wapi Qur'ani? Wapi hadithi? Hizi ni lugha zimezoeleka katika jamii ya Kiislamu, kila kitu kukihoji. Lakini napenda kufahamisha kitu kimoja kwa wenzetu ambao wako katika mfumo tofauti wa kimadhhabi na sisi. Mara nyingi mwanadamu ana tabia ya kujipa haki yeye na hako tayari haki ile kumpa nani mwenzake. Na kuna wakati hapa hapa katika majlisi za Muharram, sijui ni miaka miwili mitatu minne iliyopita, nilisema katika misingi muhimu wakati pakiwa na mijadala katika ikhtilafu za kimadhhabi, kitu cha msingi ambacho chataka kizingatiwe kwa pande zote mbili ni mambo anayoyategemea yule unayemjadili. Ni makosa ukamtaka unayemjadili atembee kidalili kwa mfumo wa madhhabi yako. Mathalan, yani sitaki nisimame sana. Leo ukienda ukisoma katika ilmu inayoitwa ilmu usuli alfiqh, ambao ndio ilmu inayotegemewa kutoa mwongozo wa kutoa dalili, utaambiwa dalili zinazotegemewa kwanza ni alkitab, yani alquran, Waislamu wote waikubali. Dalili ya pili inayotegemewa atakwambia ni nini? Ni sunna. Sawa, sunna sote ni ala rasina. Dalili ya tatu mwingine atakwambia ni qiyas, mwingine atakwambia mimi sitegemei qiyas. Wewe wategemea qiyas, lakini sisi Imam Sadiq atuambia ad-dinu idha qisa muhiq, dini ikitumiliwa kiasi itapotea. Mwingine atakwambia qaulu sahabii hujja, neno la sahaba ni hujja kwake kufanya kitu. Mwingine atakwambia la, mi kwangu ni qaulu limami, ni qaulu ahli albayt. Sasa kuna misingi twakhtalifiana. Wakati mimi ninapofanya kitu kwa mujibu wa madhhabi yangu, dalili zangu zaenda sambamba na misingi ninayoamini mimi, sio misingi unayoamini wewe. Hapa ni mahala muhimu sana. Sasa usiniambie sijui maulama kina Ibn Taymiyyah hawajasema. Mimi Ibn Taymiyyah hanihusu.
Mimi hanihusu, ma kulli ihtiram, sitaki kumkosesha, ni alim, lakini mimi manhaji yangu na mfumo wangu kuna mwongozo na ufuata pia. Kama wewe una wangu hawakuhusu wewe, kwa sababu wewe kesho mimi nikija nikikwambia Sheikh Tusi amesema, Sheikh Mufid amesema, utakubali kwako kuwa ni hoja? Huwezi kukubali. Sasa umenipa haki ya kukataa wangu, kwa nini hutaki kunipa haki ya kukataa wako? Hapa ndipo mahala muhimu sana katika misingi ambayo twapishana. Kwa hivyo sisi wakati wanapotaka kujua tunapoyafanya haya, warudi kwa maimamu wetu, wametuambiaje tufanye haya, ambao ndio hoja kwetu kwanza. Pili, kabla ya hapo, tukianza na Qur'an. Qur'ani, Waislamu wote wanakubaliana kwamba katika mambo imezoamrisha ikasisitiza ni masala ya kuwapenda Ahlul Bait. Haya masala hayana khilafa, tusiende kwenye khilafa wala imamu, tubaki kwenye nini? Mapenzi tu. Qur'ani iko wazi, qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba. Sunna mushtaraka ya huku na huku zote zipo, zimekariri man ahabba fulani na fulani. Meanza na Imam Ali, la yuhibbuka illa mu'min wala yubghidhuka illa munafiq. Ikaja kwa Nana Fatima alayha salam ikamweleza, ikaja kwa al-Imam al-Hasan, ikaja kwa al-Imam al-Hussein. Zote zinasisitiza mahaba, na nafikiri hili ni jambo halina mjadala kwa Waislamu kwamba Qur'ani na Sunna imetilia mkazo suala la kuwapenda Ahlul Bait, bali limeyafanya mapenzi yao ni mizani ya kukagua ya mtu na rafiki yake, ya mtu mathalan familia ya mume na mke, ya baba na watoto. Mapenzi hayawezi kuonekana katika hali yake ya kinafsi, yanadhihiri katika athari zake za kimatendo. Kuna mambo ukiyafanya ndio yanadhihirisha wewe wampenda ule mtu ama humpendi. Moja katika athari za mapenzi, haya ni mambo hayataki aya nini, yako wazi kwa kila mwanadamu isipokuwa wewe ni mkaidi. Katika athari za wazi za kimapenzi ni kufurahia anapofurahika unayempenda, na kuhuzunika anapohuzunika unayempenda. Hii haitaki dalili, waila haiwezekani wewe unaambia mimi nakupenda, ama umwambie mtu mimi nakupenda, amekumbwa na msiba, wewe umeketi wacheka, ukiambia nini? Mimi nampenda, watu watakuona ni majununi wewe. Sasa ndio utaona leo katika mapenzi ya Waislamu ni wakati mwenzetu akikumbwa na msiba twaenda kumpa nini? Na tumeambiwa, tumewekewa na thawabu ya ta'zia, uende umtembelee, umusie subra, umpe mkono wa ta'zia, umkumbatie, ulie na yeye. Zile wewe waziona ni zitu za kawaida, lakini zile zampatia yeye hisia za mapenzi yako. Ana harusi sasa, wakati wa furaha, utaenda utashirikiana na yeye, mutafurahi pamoja, mutashangilia pamoja, utadhihirisha furaha, atahisi mapenzi yako. Nataka kufika wapi? Kwamba kuweka marasimu hizi za azaa kwa Ahlul Bait kwa jumla, au kuweka munasabati za furaha kwa mazazi yao, mmoja katika dalili yake ni dalili zote zilizokuja kutuamrisha sisi tuwapende, kwa sababu katika njia rahisi ya kwanza ya kudhihirisha mapenzi yao ni kufurahika kwa furaha zao na kuhuzunika kwa huzuni zao. Nafikiri iko wazi. Kisha baada ya hapo kutakuja na kuwatii, innal muhibba liman yuhibbu muti'u, kama mshairi anatuambia, ta'sil ilaha, yo wamuasi Mwenyezi Mungu kisha Wadai wewe kwamba wampenda? Haya mambo ya ajabu. Lau kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Lau mapenzi yangekuwa ya kweli ungemtii, kwa sababu siku zote mpenzi kwa ampendaye huwa nani? Huwa mtiifu. Hiyo ni dalili ya kwanza. Dalili ya pili ni hadithi tungu mzima, riwayat wanazosema qauliya na riwayat fi'liya. Hadithi ziko aina nyingi. Sisi tunajua kwamba hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad,
mara asema yeye maneno mathalan akatwambia innamal a'malu, hadi sunna qauliya au lafdhiya anavyotuambia, na mara la haneni afanya, ainuka akafanya kitu mbele ya watu akamuona amefanya vile. Mathalan alikuwa akiswali akakunutu, tutasema ile pia ni dalili, kwa sababu kitendo chake ni nini? Ni hoja. Au mara nyingine hufanywa na mtu mwingine mbele yake akaliridhia. Mfano, Hassan ibn Thabit alikuja akamuomba, nataka kukusomea mashairi kukusifu. Akamwambia tafadhali, akamuimbia mashairi. Kwa hivyo tutasema yafaa kutoa mashairi ya kumsifu Mtume. Kwa nini? Kwa sababu Hassan alifanya mbele yake na Mtume akafanya nini? Akaridhia. Sasa sisi tukirudi katika hadithi, kwanza twapata amri ya kwanza ya kusimamishwa azaa kwa Imam Hussein ilitoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikapitia kwa Jibril, ikafikishwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabla hajazaliwa na kabla haijafika yaliyomfika Karbala. Na taraji mkirudia darsa yangu au majlisi yangu ya siku tatu zilizopita nyuma, wakati nilipokuwa nazungumza utabiri, chanzo cha kisa cha Karbala na utabiri ulioletwa katika mauaji ya huyu, umwangalie aliyelia kwanza nani? Aliyemtuma Jibrili kuja kuleta habari za kifo cha Imam Hussein ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jibrili hajui habari zile, amwambia mimi nimetumwa kwako na Mwenyezi Mungu kukupa habari anna ibnaka hadha taktuluhu alfi'atul baghiya. Kwa hivyo Jibrili ateremka na habari ya kutangaza mauaji ya Imam Hussein kutoka mbinguni kumpelekea mtu. Mara nyingine aletwa Malakul Matar, na hadithi sitaki kuzirudia, nimezisoma nyingi, tangu hajazaliwa Ummul Fadli akamuota, sio mpaka alipozaliwa, na kadhia ya Asma mpokezi aliyopekewa, mpaka kwenda nyumbani ni mtoto mdogo kwa Ummu Salama, kuja mpaka kwa Amirul Mu'minin baba yake alipopita Karbala, akauliza hili ni ardhi gani? Akaambiwa hili ni ardhi yaitwa kadhaa. Akasema hapa basi ndipo atakapokuuliwa hapa hapa. Akawa ahisabu yale mambo kama kusoma adhabu. Hii zamaanisha nini? Ni ishara za kutupa sisi kwamba kifo hiki ni kifo ambacho kina hususia fulani mbinguni, ni kifo ambacho chatizamwa tofauti na mbingu.
Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hafanyi isipokuwa lile analoambiwa alifanye. Ukija ukitizama sasa, baada ashauliwa Imam Hussein alayhi salam, ule msafara wa mateka, na waomba tujifundisheni kusoma, ni muhimu sana, inasaidia. Kusikiliza peke yake huwezi kupata kila kitu. Kusoma ni muhimu sana. Tusome kwa tafsiri, sio kusoma haraka haraka. Upitie wanavyotuambia details kutoka baada ya kumalizika kuuliwa Imam Hussein, ule msafara ulivyotembea mpaka ukafika Kufa, kisha ukatoka Kufa ukaenda mpaka ukafika wapi? Sham. Kisha ukatoka Sham ukarudi mpaka wapi? Karbala. Kisha ukatoka Karbala ukaenda mpaka nini? Madina. Muangalie ni majlis azaa ngapi zilisomwa katika safari hii. Kila wakipata fursa, hususan watu wawili. Mtu wa kwanza ukhti yake Asayida Zainab alayha salam, mtu wa pili ni mwanawe al-Imam Ali Zain al-Abidin salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Walikuwa wakipata fursa ndogo, hata kama ya dakika 2 na dakika 3, walikipenyeza ujumbe wa kisa cha Karbala na wakiliza watu mpaka mwarikhina wanena fadhajja nnasu bilbukaa, sio fabakao. Angalieni tabiri zinazotumiwa, yani kulipatikana kwa lugha ya kwetu mkoromo wa kilio, yani wewe ukitokea unahisi kama hapa sijui kuna nini, watu walia kwa shaki na sauti ya juu, wanaliza watu wa msikiti mzima, mpaka Yazidi akababaika. Mwaijua ile khutba ya Imam Zainul Abidin alayhi salam Sham, alipoomba nafasi kupanda mimbar, Yazidi akakataa. Wale wazee wa pale wakamwambia, kijana mdogo huyu ana nini la kusema, mpe nafasi. Yazidi awajua ule, wale wamedanganywa, wameambiwa hawa watu wa kutoka sijui wapi, lakini yeye Yazidi amjua huyu ni nani. Wale walfadlu ma shahida bihi a'da, wakamwambia haulai ni nani hawa? Ni ahlul bayt, laqad zuqu ilma zaqa, hawa elimu wamelishwa, hawasomeshwi. Hawa elimu wamefanya nini? Wamelishwa. Zaqa ni ule mnyama ndege ule anavomtia mwanawe chakula katika mdomo, ndio huitwa nini? Zaqa. Hana mikono yule, yuamlisha mdomo kwa nini? Kwa mdomo. Anakusudia nini? Kwamba hawa ilmu yao inatoka kwenye mdomo kwa mdomo, yani yatoka kwa baba yake, kwa baba yake, yatoka kwa babu, kwa babu yake. Haula qad zuqu ilma zaqa. Alipoona presha imezidi akampatia nafasi, ndipo pale akaanza ana ibnu makkata wasafa, ana ibnu sijui man humila ala alburaqi, ana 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 ana, ile yaenda huku yapandisha jadba, huku watu walia, huyu si tumeambiwa ni kutoka Dailami, huyu tumeambiwa hawa ni Khawarij, kwamba huyu ana ibnu Muhammadin al-Mustafa, ana ibnu Ali al-Murtada, ana ibnu Fatimata az-Zahra, mpaka akafika ana ibnu al-Maqtuli bi Karbala. Angalia alipoteremka na majlis azab, akaja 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 mpaka akafika sasa, akawaeleza almudarraji bidima, mwili ulioogeshwa damu, watu wakaanza kulia. Yazidi akaona sasa hatari, madhini ya adhimu. Imamu akauzungua madhini pia akaubadilisha, akaufanya nini? Ni majlis azab. Kawa aliponena Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha, imamu apokea shahida biha jismi wa lahmi wa kadha, mpaka alipofika wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Imamu akamzungukia madhini akamwambia, billahi alaika, kidogo nipe nafasi, nataka kumuuliza Yazid, hadha Muhammad unaomtaja katika madhini, huwa jadduka am jaddi, ni babu yako au ni babu yangu?
Ukinena ni babu yako fakad kadhabta, utakuwa umesema urongo. Lakini ukinena ni babu yangu, falima qatalta abnaa, mbona umewaua watoto wake? Amregesha wapi? Kwenye masaib. Sasa hii ndio majlis azaa nasoma sisi wahakadha. Kwa hivyo watu walioanza kutuonesha kuweka marasim na majalis za ta'zia na azaa za al-Imam Hussein baada ya kuuliwa ni ukhti yake Nana Zainab na mtoto wake al-Imam Zainul Abidin alayhim assalam. Baada ya hapo, sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Sasa waja maimamu baada yake, mara kwa mara watoa amri. Kama leo asubuhi nilikuwepo katika majlis ya mahfil Bibi Fatima alayha salam, nikirudia yale maana atajlisuna watatahaddathun, hadithi ya kutoka kwa Imam Sadiq alayhi salam, na hadithi hii pia amepokewa al-Imam al-Baqir alayhi salam, wakimwambia Fadil ibn Yasar, atajlisuna watatahaddathun. Hata hili neno majlis lina nafsi kwenye riwaya, si neno la kuumbwa. Alolianza ni nani? Al-Imam Sadiq alayhi salam, Al-Imam al-Baqir alayhi salam. Atajlisuna watatahaddathuna inni uhibbu tilka majalis, mwambia fanyeni hivyo, kaeni muzungumze misiba yetu, mimi napenda majlisi hizo kuziona. Isitoshe, sio tu alikiamrisha watu, hizo ni kaulia, ndio kwenye fiilia, wakikurubisha washairi majumbani, kama nilivyowaeleza jana, kina Du'bal na wengineo, wakiwaita kuwasomea kwa lugha ya mashairi na ndia ya huzni, vile alivyofanywa al-Imam al-Hussein hatua baada ya hatua, na maimamu wakikaa wakilia. Na lau tunataka kuzikusanya hadithi hizi kuzileta ni asharat, bali ni kwa mamia. Na muomba mtu atakao kuzipata kwa uzuri zaidi, zimepangwa na zimeelezwa kitabu cha Sheikh Muhammad Rai Shahri. Ana kitabu juzi nilimwambia kita As-Sahihu min Sirati al-Husayn, amezikusanya hadithi zote na washairi walikuwa wakiingia kwa maimamu na tawthiq ya zile hadithi, kuzihakikisha ni hadithi za kutegemeka. Kwa hivyo baada kalami ahli albayt hal hunaka min kalam? Baada ya maneno ya ahli albayt tunahitaji maneno ya mtu mwingine? Sasa faman shaa falyu'min wa man aba, kama alivyosema Imam Hussein mwenyewe, faman qabilani biqabuli alhaqi fallahu aula bilhaq wa man radda alayya, atakayekukataa endelee, tutapambana siku ya wapi? Siku ya Kiyama. Wallahu khairul hakimin. Naam, zaidi ya hapo kuna hadithi zimekuja zasema kila mukinwa maji. Sikilizani sana, hii hadithi ina falsafa kubwa sana. Kila mukinwa maji mkumbukeni Abu Abdillah salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allahumma salli ala, na mumpisie salamu na mumlani aliyemuua. Kila ukinwa maji. Kwa nini kukataguliwa kitu cha shurbul ma? Kwa nini asiseme mathalan kila mkilala ama kila mkiamka ama? Ametagua kitendo cha nini? Cha shurbul ma. Sababu mbili za kimsingi, naweza kuwa iko ya tatu. Kwanza, Katika adhabu na dhulma na mateso yaliyofanyika katika Karbala ni kuwanyima nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maji, ambao ni kitu mtu aweza kuvumilia njaa, lakini kuvumilia kiu ni ngumu sana. Kwa hiyo muikumbuke adhabu hii waliofanyiwa. Wakati wewe unaposikia ladha ya kunywa maji yanapopita katika koo yako, ufikirie zile koo na midomo na ndimi za Ahlul Bait na wajukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zilikuwaje? Hiyo ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, kitendo cha kunywa maji ni kitendo cha dharura katika maisha ya mwanadamu, hawezi kukikosa licha siku mara moja, bali hata mara tatu mara nne lazima akipate. Si kitu ambacho unaweza kukifanya mara moja tu kwa siku. Wengine utakunywa maji mara tano, mara sita, mara saba. Hii inamaanisha nini? Yamaanisha uwingi wa tikrari wa kumkumbuka nani kila siku mara kadhaa. Na ndio hadithi hii akaja ule mshairi akaitungia mashairi akanena, shiati mahma sharibtum adba ma'in fadhkuruni, sio au sami'tum bi au gharibin fandubuni. Almarhum ustadhi Allah yarhamu Sayyid Hussein Sharif Alawi aliyafasiri kwa Kiswahili pia mashairi haya, akayatungia baiti Kiswahili, nikiwasomea pengine mtapata tabu kuyafahamu. Ametumia lahaja ya Kilamu sana, kusema shia zangu muliopo, maji tamu muyanwapo, kumbukani papo hapo mawi walionitendea. Ni mimi kinda ambao kipendwa na tumwa wao, pasi na kosa liwao na litindwa changalia. Kisha hawakuniwata na kitwa wakanikata, kondoni wakachangata, miini wakitembea. Hii ni dhuluma gani nalofanyiwa Huseini kipendi chake amini? Pia tueleza hii hadithi shurbul ma ni katika masala kama haya. Kwa hivyo ndugu zangu, kwa ufupi dalili hizi zatuonesha sisi umuhimu wa marasimu hizi tunazozifanya, na hususan katika mwezi wa Muharram, na hususan katika siku 10 za kwanza, na akhas yaumul ashir. Akhasul akhas ni yaumul ashir, yaumul huzni, yaumul asa, yaumul musiba alazima iliyopata nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Suala ndugu zangu, twende kwenye nukta ya pili. Falsafa gani? Kwa nini tukae kwenye majlis basi? Kwa nini tukariri misiba ya Karbala? Kwa nini tulie? Kwa nini? Kwa nini? Jiulize sasa maswali yote yale tunayoyafanya. Kinachotakikana kwenye majlisi hizi za kukipitia kisa cha Karbala ni nini kinachotakikana? Natija zataka ziwe ni zipi? Jibu: natija za marasimu hizi ni lazima ziende sambamba na malengo ya sahibul musiba. Na nimewaelezea malengo matano, na kama makumbuka niliwaambia mbeleni nitawaongezea moja ama mawili. Sasa nataka mumsikilize lengo moja ambalo laungana zaidi na hizi marasim na hizi majalis. Tumnukuu, turudi kwa Maulana al-Imam Jaafar ibn Muhammad as-Sadiq alayhi salam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Tukimuuliza Maulana, kwa nini al-Imam alimwaga damu yake? Atwambia katika kumkhutubu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amwambia wabadhala muhjatahu fika Huyo al-Imamu al-Hussein ametoa roho yake, damu yake na kila kitu chake kwa ajili yako ya Allah. Lengo ni nini ya Maulana? Asema liyastanqidha ibadaka min aljahala wa hirati dhalala, ili awaokoe waja wako na ujinga na upotevu. Wanazuoni watuambia riwaya hii au dua hii au kipande hiki cha maneno anachomzungumzia al-Imam Hussein mjukuu wake chatufupishia sisi falsafa ya thaura na kisa cha Karbala, ambayo ndiyo ile ile falsafa ya Harakatul Anbiya. Tusomeni pamoja. Katika malengo makubwa aliyotumilizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika Suratul Jumaa, twambiaje? Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma kanu min qablu la fi dhalalin mubin. At-ta'lim inakuja kuondosha nini? Ujinga. Kwa hivyo tatizo la kwanza alikuja kuliondosha Bwana Mtume nini? Ujinga. La fi dhalalin mubin, na kuondosha upotevu. Rudia hadithi, liyastanqidha ibadaka min aljahala wa hirati dhalala. Hapo hapo aliyopo Bwana Mtume. Rudi kwa Ayatullah Asayid Muhammad Baqir Sadr, Asayid Shahid, katika baadhi ya maandishi yake ameleta mjadala. Mjadala wenyewe ulikuwa ni katika mifumo ya kiuchumi. Kuna nadharia leo, poleni kidogo ni watoto. Kuna nadharia yazungumzwa leo, matatizo ya kiuchumi yaliyoko ulimwenguni yamesababishwa na nini, na matatizo ya mwanadamu yamesababishwa na nini? Wakaja wenye kunena ukuaji wa idadi na upunguaji wa mazalio ya ardhi, resources ni kidogo, sijui ni nini. Wakatoa nadharia zote. Yeye akasema mimi nadharia yangu ni nadharia ya Qur'an. Matatizo yote yaliyoko dunia si kwamba kuna uhaba wa mali wala kuna uhaba wa wakulima wala, na binadamu waweza kuongezeka idadi zaidi ya hii. Hakuna haja ya family planning. Family planning imejengwa kwenye nadharia kwamba tupunguze hesabu kwa sababu resources ni kidogo. Mwenyezi Mungu ndo anayetuumba. Ikiwa tutakuwa wengi kushinda resources, itakuwa hesabu zake zinakwenda makosa. Kwa hivyo hawezi kufanya hivyo. Tatizo liko wapi? Tatizo asema liko kwa mwanadamu. Mwanadamu ana tatizo gani? Asema ni vitu viwili peke yake, peke yake, mengine yote tunajidanganya. Gani? Somani aya inayotaja amana, asema inna aradna al-amanata ala samawati wal ard wal jibal fa abaina an wa ashfaqna minha, tulitoa amana ya kuendesha hii mambo ya ardhi, tukaipatia mbingu akakataa, majabali akakataa, ardhi ikakataa. Aliyobeba amana hii ni nani? Wa hamalaha al-insan. Tatizo la mwanadamu nini? Innahu kana dhaluman jahula. Bas, hichi kipande cha mwisho ndio kinafupisha tatizo la ulimwengu. Kwanza ni dhaluma, dhalamu ni kile kiza cha nafsi, matamaniwa, kunenepa, watu hawashibi, mamilionia kwa mamilionia, wengine wafanjaa. Hii yote imesababishwa na dhaluma, dhulma inayoendelea katika ardhi. Na ya pili nini? Jahula. Hawezi mwanadamu mwenye akili ya mkomo kujipangia mifumo ya kutatua matatizo yake, hawezi. Ajitia atakuwa na falsafa atakapokujitia, awe na elimu atakapokujitia, kwa sababu hana uwezo wa kujua suluhisho lake halisi liko wapi, mpaka aletewe suluhisho na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hata ataenda huko atapiga huko, kisha atarudi hapa hapa kwa Mwenyezi Mungu. Mara utaambiwa tu ni kama mitindo ya nguo, Leo utaambiwa nguo hizi ukivaa hizi zimepitiwa na wakati. Mara kukipita miaka 10, 20 utaambiwa sasa ndio fashion. Sio, utaona warudi pale pale. Tuntoka kwenye mikato ya nyele ilikuwa kwa mababu zetu, kisha ukionekana siku hizi umekata nyele vile, jamaa wakuona wewe, wewe mtu wa zamani sana. Mara imerudi imekuwa sasa ndio usasa. Sijui tumeelewana vizuri sana. Taamalini nyinyi, mtamwona mwanadamu huzunguka kisha hurudi lile lile alilolikataa akalisema hili ndio maendeleo. Sasa hapa nirudi kwenye mada, lengo na falsafa ya kimsingi ya Thaura na kisa cha Karbala ni nini? Ndugu zangu, nataka kuikariri, ni raf'ul jahli, ni kuondosha ujinga katika jamii za wanadamu. Kwa hivyo chochote kitakachofanyika ambacho kitalelea ujinga, chochote kitakachofanyika ambacho kitawanyima watu kuerevuka, chochote kitakachofanyika ambacho kitasababisha jumudul aqli, kuganda akili, kwa sababu akili ndio chombo cha maarifa cha kuondosha nini? Ujinga. Kikigandisha akili, itakuwa hiyo ni natija imekwenda kinyume na lengo la nani? La sahibul musiba. Kwa hivyo hizi majlis, kitu cha kwanza zinatakikana ziwe ni madrasa litaalimi Shia wa litawiyati ashia wa litawsiati afaqihim almarifia. Kwanza zataka ziwe ni madrasa za kuwaelimisha wafuasi wa Ahlul Bayt, ziwe ni madrasa za kupanua upeo wa maarifa yao, ziwe ni madrasa za kuzifungua akili zao ziwe huru katika kutembea katika misingi ya itikadi yao, waelewe wanachoamini, wasiamini kwa kufuata tu inna wajadna abaana, waelewe. Na leo kuna maswali mingi yapo yanajitokeza. Naam, sisi tumekuwa, ulimwengu wa leo ni ulimwengu wa tuhma, minal asaf. Ulimwengu wa leo umekuwa ni ulimwengu wa propaganda, minal asaf, mpaka kwenye dini. Mara nyingi kila kitu chapekeshwa kinini? Kipropaganda. Ni nadira kupata mtu anatafuta kitu atakao kujua usawa ni upi, sio ushindani wala ushabiki. Sasa nakuwa tushazoea kwenda kwenye propaganda na tuhuma. Hata mtu akija akileta changamoto za kifikra kwamba mimi jambo hili tunalolifanya nataka nilifahamu, kwa nini twalifanya hili, ajibiwe, akinaishwe, afahamishwe. Tusikae tukasema tu huyu ashakuwa si wetu tena, huyu sijui ashakuwa ni kadhaa, huyu ashakuwa ni kadhaa. Tuwe na si lazima kwenye mimbar za umum. Program siku 10 ni siku nyingi. Twaweza kuanzia asubuhi Muharram mpaka usiku tukawa na program tofauti. Juzi nimenena mimi, watoto wasiwe mulhaqin, Sheikh. Unajua maana ya mulhaqin? Wasiwe ni zijalizo. Sababu hizi majlisi huwekewa watu wazima, wao huja ni nani? Ni zijalizo. Je, wana majlisi yao ambayo utaweza kukaa na wao uzungumze na wao kwa ufahamu wao? Iwe majlis ni yao. Mathalan, kuwe na hiwarat maftuha, mashekhe kufanywe kama warsha ndogo ambazo zitaangalia mathalan katika ulimwengu wetu wa leo kuna hizi ajenda zina changamoto, zimeleta mjadala katika community yetu, katika jamii yetu. Tuingie katika abwabu mughlaqa, tusitoe mambo haya nje, tuingie katika abwabu mughlaqa, tuzijadili, tuzielimishe, kwa sababu ndio dauri Kubwa alokuja nalo Imam Hussein kama anavyotuambia Imam Sadiq, liyastanqidha ibadaka minal jahala. Ujinga jamanini, sio ambaye hakusoma. Mtu aweza kuwa ana shahada kubwa kubwa za elimu, lakini ana masala fulani ya kidini, ana masala fulani ya kiitikadi. Yeye aona ameyafahamu vile alivyoyafahamu yeye ndivyo, lakini kumbe sivyo. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Usijenge fikra peke yako, kaa na anayekushinda. Waswahili unena mteza kweke hatolewi makosa. Sijui usemi hunu huko huko, mcheza kweke hakosolewi. Huwezi kujulikana wewe unachomiliki ni kweli ni dalili mpaka uketi na wasomi kama wewe au wanaokuzidi. Lakini ukiketi katika watu wa kawaida, kila mtu atatoka wewe ndio mwanachuoni namba 1 katika ulimwengu mzima, kwa sababu ndio alivyokuona. Hili ndio dauri la kwanza ambalo Imam Hussein alitoa roho yake, damu yake kwa minajili ya mambo haya. Sasa majlisi hizi ni ijtithar. Naam, naam, isifahamike makosa. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoiumba nazi hakuitengeneza nazi moja kwa moja. Kama mimi si mtaalamu wa agriculture, lakini pengine wataalamu watanisaidia zaidi kufungua. Lakini kulikuwa na nazi yenyewe, alafu juu yake ikawekwa kifuvu, sijui kiitaje, kifuvu kigumu kile. Kisha juu ya kifuvu kukawa na lile kumbi. Kisha angalia hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ule mnazi ulivyo mrefu, ile nazi inapoanguliwa ikaanguka kutoka kule juu mpaka chini, lau si lile kumbi lililoko juu, ingekuwa hakuna nazi inayopatikana salama. Sijui mnielewa jamani, nazungumza nini mimi? Kwa hivyo nazi ndio lengo ama kumbi ndio lengo? Ni nazi. Lakini mtu aweza kubaki na nazi peke yake bila ya kumbi? Itachafuka hiyo nazi. Nalenga wapi mimi? Ruhu ya hizi majlis ni kuelimishana, ni kujenga itikadi, ni kujenga mwamko wa jamii zetu, ndio malengo ya Imam Hussein. Lakini kujenga zitu hizi ni lazima kuwe na kifuvu juu, kuwe na makumbi. Sasa hapo ndipo kunakuja fulana yako nyeusi uliovaa, hapo ndipo panapokuja wewe kwa nini wapiga latmiyat, hapo ndipo kunapokuja wewe kwa nini walia. Hizi zote ni maganda ya juu, lakini yamekuja kuihifadhi nini? Kiini cha itikadi. Twahitaji kulia, twahitaji azaa, twahitaji latmiyat, twahitaji mabendera, twahitaji kila kitu, lakini lengo ni ile nazi iliyoko ndani.
Subhanallah.
Lengo ni nini? Ni ile nazi iliyoko ndani. Kwa hivyo nisifahamike makosa. Naam, kuna ghufranu dhunub katika baadhi ya hadithi, man jalasa majlisan, sio atakayekukaa kwenye makao kukatajwa habari zetu akalia, Mwenyezi Mungu atamsamehe madhambi yake. Lakini hivi tu open check, ni kilio ambacho kitakupa msukumo wa kuwajibika kwa malengo ya al-Imam Hussein alayhi salam. Ndio Shahid Mutahhari asema katika kitabu chake Al-Malhama Al-Husainia, tahadharini sana musimbadilishe Imam Hussein alayhi salam mukamfanya ni kama Yesu kwa Wakristo kwamba aliuliwa ili kufuta madhambi ya binadamu. Isifahamike hivyo. Hizi ni filosofi mbili tofauti. Filosofi mbili tofauti. Alivouliwa Imam Hussein na malengo yake na ufahamu wetu ni tofauti na ufahamu wa wenzetu wanapofahamu kule.
Hakuuliwa tu ili liyughfara dhunubuna. Naam, tutasamehewa madhambi yetu lini? Tukitembea katika malengo ambayo yalisababisha yeye kufanya nini? Kuuliwa. Mmoja ni kushikamana na haki, ala tarauna ila alhaqi la yu'malu bi wa ila albatili la yutanaha an. Hamuoni haki haifanywi kazi, hamuoni batili haiepukwi. Kwa hivyo amkeni. Mimi niliamka nikaamua kuifanyia kazi haki itekelezwe, nikaamua kuifanyia kazi batili ifanye nini? Ikomeshwe. Na nyinyi amkani kwa kadri ya uwezo wenu. Niwaambia juzi, sitakurudia maneno mara kwa mara, si utoke hapa uenda huko uenda kubadilisha Tanzania mzima, la, taratibu shekhe, anza nyumbani, anza mdogo mdogo, sio? Anza nyumbani, anza kwa nafsi yako. Sisi sote tuna kasoro ndugu zangu, sisi maasumi sote tuna kasoro, na kila mtu akikaa na nafsi yake na Mola wake, bali insanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira. Kila mtu akete ajiangalie, mimi nina kasoro gani? Mimi natoka kulia leo, tumemaliza majlis, nimelia. Kilio kile kinipe mimi nafasi ya kwenda kukaa peke yangu usiku dakika 10, nijiulize tu suala moja tu, ma hiya almasafatu baini wa baina al-Imam al-Hussein?
Ya Allah, ya Allah.
Gap, umbali au ukaribu wa mimi na Imam Hussein tuko kiasi gani? Utapata majibu yako na nafsi yako, na mimi na nafsi yako. Utakuja kwenye ibadat, mara tuzifanya msobe msobe, mara tukipata biashara wasema swala itatungoja. Jua haya mambo muhimu sana, na mara nyingine wanatafuta na shekhe akutengenezee fatwa, maanake kuna yale maswala utasikia mtu kuijia akakuonesha direction kabisa, mimi nataka kwenda huku shekhe. Hizi ni kasoro tunazo, kasoro zetu za tabia, tabia mbaya, kusengenya, hasad, chuki, hizi zote zatuweka mbali na Imam Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa hivyo nisimame hapa kwamba katika natija kubwa inayotakikana ipatikane katika marasim ni ijtithathul jahli min almujtamai lislami, ni kusimua mizizi ya ujinga katika jamii yetu, ili tuweze kuwa ni watu tunamfahamu, kwa sababu waliomuua wengi wale hamajabua, hata Yazidi mwenyewe ni watu 10 20, lakini ule mkao mkubwa ulikufuete kanu la, kama anavyotuambia Muawiya, la yumayizuna baina an-naqati wal jamal. Haya maneno alimtumia salamu Muawiya Imam Ali, alimwambia nenda ukamwambie Ali bin Abi Talib kwamba mimi naja kupambana na yeye, jeshi nililonalo mimi hawatofautishi baina ngamia mwanamume na mwanamke, hawana uwezo wa akili wa kufahamu hayo, wataweza kujua man kuntu maulahu fahadha aliyun maulah walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.